Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Oktoba 14, somo linasema matengenezo madhubuti yanahitajika. Amin, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mauti kuingia uzimani. Yohana 5 mstari wa 24. Na tuombe. Tunakushukuru Baba mwema kwa kutuamsha tena tukiwa wazima. Tunapokwenda kuisikia sauti yako kupitia somo la leo, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina. Kadiri mnavyoruhusu kiburi kutawala mioyoni mwenu, ndivyo mtakavyokosa nguvu katika kazi yenu. Kwa miaka mingi, roho chafu imetukuzwa, roho ya kiburi, tamaa ya kuwa juu ya wengine. Katika hili, shetani anatumikiwa na Mungu anavunjiwa heshima. Bwana anatoa wito kwa ajili ya matengenezo ya dhati. Hebu nafsi iliyoongoka kweli kweli ifanye upya agano lake na Mungu, na Mungu atafanya upya agano lake nayo. Hebu malaika na wanadamu waone kuwa kuna msamaha wa dhambi kwa Mungu. Nguvu ya pekee kutoka kwa Mungu lazima ilishikilie kanisa la Waadventista wa Sabato. Uongofu mpya lazima utendeke miongoni mwa washiriki, ili kwamba kama mashahidi wa Mungu waweze kuthibitisha nguvu ya mamlaka ya ukweli unaotakasa nafsi. Kanisa linalazimika kuumbwa upya, kusafishwa na kutakaswa, vinginevyo ghadhabu ya Mungu italishukia kwa nguvu kubwa zaidi kuliko kwa wale ambao hawajawahi kukiri kuwa watu wa Mungu. Wale ambao wametakaswa kwa ile kweli wataonesha kwamba ukweli umefanya mabadiliko maishani mwao, kwamba ukweli unawaandaa kwa ajili ya kuhamishiwa katika ulimwengu wa mbinguni. Lakini kama bado kiburi na wivu na kuhusiana vibaya kunatawala maishani, Kristo hatawali moyoni. Upendo wake haumo ndani ya mtu. Katika maisha ya wale ambao ni washiriki wa asili wa Mungu, kuna kusurubisha kiburi, roho ya kujihesabia haki ambayo huongoza katika kujisifia. Mahali pake Roho wa Kristo anapaswa kutawala, na katika maisha tunda la Roho hutokea. Wakiwa na dhamiri ya Yesu, wafuasi wake hudhihirisha neema ya tabia yake. Hakuna pungufu ya hili litawafanya wanadamu wakubaliwe kwa Mungu. Hakuna pungufu ya hili litakalowapatia tabia safi na takatifu ambayo lazima wawe nayo wale ambao wameruhusiwa kuingia mbinguni. Punde tu mtu anapomvaa Kristo, ushahidi wa badiliko lililofanywa ndani yake unaonekana katika roho na neno na matendo. Mandhari ya mbinguni huizingira nafsi yake, kwa maana Yesu anakaa ndani yake. Yesu alisema, Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Yohana 6:47. Ni wachache jinsi gani ambao wanadhihirisha maishani mwao kanuni za uzima huu?
Wanakiri kuuamini ukweli mtakatifu zaidi kupata kutolewa kwa mwanadamu, lakini maishani mwao wanamvunjia Mungu heshima. Yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Aya ya 54 hadi 56. Tunawajibika kuishi kwa kicho na upendo wa Mungu. Mungu ni mkuu mno na bado anashirikiana na wale ambao wanamwakilisha Yesu katika maisha na tabia, wale ambao wema, wenye hadhari, wajikanao nafsi na kuitoa miili yao dhabihu. Yesu anasema, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Mathayo 16 mstari wa 14. Utasoma leta ya 63 mwaka 1903. Na huu ndio mwisho wa somo linalosema matengenezo madhubuti yanahitajika. Na tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kutufundisha kupitia maandiko yako matakatifu asubuhi ya leo. Wakati huu tunapokwenda katika shughuli zetu mbalimbali, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu